Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, nikukaribishe katika mwendelezo wa kupata habari njema kupitia YouTube chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media. Kumbuka upo nami Uncle Tompanji, mpashanaji wako, na leo nikulete tamko la maaskofu Ghana. Hata maaskofu nchini Ghana wametoa tamko wakitaka njia ya kidiplomasia zifuatwe, wakipinga uingiliaji wa kijeshi nchini Niger. Katika tamko lenye saini ya rais wa baraza la maaskofu GCBC walisema hapana uingiliaji kati ya kijeshi chini ya mwelekeo wa jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, karibu tuendelee kupata habari njema hii. Nini kinachoendelea kujiri nchini Ghana? Baraza la maaskofu nchini Ghana, kama ilivyo kwa maaskofu nchini Niger, Burkina Faso na Nigeria, wameelezea upinzani wao kuhusu uwezekano wa kuingilia kijeshi dhidi ya utawala wa kijeshi ambao ulichukua mamlaka nchini Niger tangu Julai 26, 2023. Katika tamko lao lililotolewa siku ya Alhamisi, Agosti 24, 2023 na kutiwa saini na Askofu Mathayo Kwasi Gyamfi wa jimbo la Sunyani na rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Ghana GCBC, linabainisha kuwa msimamo wa baraza hilo ni kwamba wazo la uingiliaji wa kijeshi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi ECOWAS kwa ajili ya kurejesha utawala wa kikatiba nchini Niger haupaswi hata kufikiriwa. Mkutano wa wakuu wa uchumi wa Jumuiya za Magharibi ECOWAS na kamati ya ulinzi. Mkutano wa wakuu wa uchumi wa Jumuiya za Magharibi ECOWAS na kamati ya ulinzi Baraza la Maaskofu nchini Ghana GCBC linaeleza kuwa Mali na Burkina Faso tayari zimetuma ndege za kivita nchini Niger ili kukabiliana na uwezekano wa kuingilia kijeshi kwa ECOWAS. Nchi hizo mbili zinazotawaliwa na wanajeshi walioanzisha mapinduzi kwa hakika zimethibitisha kwamba hatua zozote za kijeshi dhidi ya waasi huko Niamey zitafikiriwa kama tangazo la kivita dhidi yao. Aidha, maaskofu wa Ghana wanakumbusha kuwa zaidi ya hayo, Burkina Faso imetishia kujiondoa kutoka ECOWAS ikiwa kambi hiyo imeingilia kijeshi nchini Niger. Vile vile, sambamba na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, katika parantesi rejea Yohana 14:27, sisi kama baraza tunapinga uingiliaji wowote wa kijeshi dhidi ya waliopanga mapinduzi nchini Niger, kwani hii inaweza kuzidisha hali ambayo tayari ni hatari katika nchi hiyo ambapo raia kama vile wanawake, watoto, wazee, wanyonge na walio hatarini katika jamii wanabeba mzigo mkubwa wa hali ya machafuko haya. Watu wa Niger katika maandamano, watu wa Niger. Kwa njia hiyo, katika maelezo ya tamko lao linabainisha kuwa msimamo wa Baraza la Maaskofu Ghana ni kwamba ECOWAS na viongozi wake wanapaswa kufuata njia za diplomasia katika kushughulikia hali hiyo.
Hii inahitaji ushirikiano zaidi na waliopanga mapinduzi ili kujadili dira halisi ya kushughulikia hali hiyo. Na kwa hiyo Baraza la Maaskofu lina imani kwamba mbinu hii itawezesha pande zote na wapatanishi kuendeleza kwa haraka masuluhisho ya kudumu ya hali ya Niger. Taarifa hiyo inahitimisha katika msimamo wa Baraza la Maaskofu wa Ghana dhidi ya hatua za kijeshi nchini Niger unaongeza ule wa Baraza la Maaskofu wa Kikanda wa Afrika Magharibi RICOA, katika parantesi tazama Fidesi tarehe 10 mwezi wa 8 2023, wa Baraza ya Maaskofu wa Nigeria na wa Niger na Burkina Faso, katika parantesi tazama Fidesi tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023, na wa maaskofu wa jimbo la Ibadan nchini Nigeria, katika parantesi tazama Fidesi tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, hiyo ni habari njema kutoka nchini Ghana, ambapo tumesikia Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Ghana likitoa tamko lake, kutoa angalizo na kuiomba familia ya Mungu kuzingatia maombi yao ama maoni yao, ili familia ya Mungu iweze kubaki salama kwa amani na utulivu, na changamoto yoyote iamuliwe kwa utulivu na amani, kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Nikumbushe umuhimu wa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti ili tuendelee kushirikishana katika yote kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu katika taifa la Mungu. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tompanji, nikisema asante na kwaheri.